Amenipomoa Bwana, amenipomoa Bwana, amenitendea Bwana, hey. Amenitendea Bwana. Leo nitapika pambio moja na nitaendeza injili katika Bwana. Mimi simwogopi mwanadamu, ila namwogopa Mungu na uchi moto na stima. Sasa wewe mwanadamu mwenye mwili mzima unamwandikaje mtu akuja kulinda, na Mungu mwenyewe anasema ya kwamba nitakulinda katika vitendo zote. Haleluya! Wewe mwanamke unapoangalia mwanaume akuja kae kando yako, anakusimamia kama bodyguard, na wewe una Mungu anakuamini, anakulinda kila siku unapoamuka, hata pale unapoenda kupita. Haleluya! Wewe msichana mdogo umechukua mwanaume anasimama nyuma yako, mwenyewe hujaoleka, huna ndoa, unatafuta mwanaume mwenye misuli anasimama kando yako ati ili akakupe security, na security yenyewe humupi chochote, unamulipa pesa. Wewe mwenyewe unamuhitaji aje? Bwana Yesu asifiwe. Leo nakuhubiria Injili, nataka uokoke. Mungu mwenyewe akasema, acha nikasome Biblia, utanielewa ndugu yangu, hata kama uko nyuma ya mtu utanipa wakati pia mimi nikaeneza ambayo Mungu amenituma nayo, na ni Roho Mtakatifu. Haleluya! Utapokea ujio wa Bwana, utapokea Roho Mtakatifu. Kitabu cha kwanza mlango wa pili dirisha la nyuma, ventilation ya mlango wa katikati inasema ya kwamba wewe yeyote unayemwamini katika Bwana atakupa ulinzi wa kutosha, atakupa maadili mema. Wewe sasa unapojichukua mwenyewe kwa pesa zako, unachukua mwanaume unaweka nyuma yako, mwanamke una nini ambacho unajaribu kuficha kwenye wanaume kwa kuweka mwanamke kando yako?
Haya, umefika hapo. Acha nikuulize.
Haleluya!
Umefika hapo.
Sawa ndugu yangu ama sister yangu ama dada yangu, ndugu yangu, acha tukasikize neno la Bwana hapa.
Mbona kuna kuanga na Christmas? Ngoja kidogo.
Uko katika mwanadamu na mtu wa Mungu, nimetumwa katika Roho Mtakatifu.
Nijibu swali moja.
Simama kando nikaongeleshe mtu wa Mungu.
Shusha hiyo roho yako kwanza.
Wewe roho wangu ameshuka na ninakusikiza ndugu yangu ama sister yangu ama dada yangu, unasemaje?
Haya, Mbona mnaweka date 25 ni Christmas?
Mwana wa Mungu anasaliwa katika tarehe 24 usiku wa manane saa 6 anakaposaliwa.
Ulikuwa huko akizaliwa? Shusha hiyo roho yako.
Yes, nakusikiza.
Ulikuwa hapo akizaliwa?
Sikukuwepo, lakini tunasoma Injili katika Biblia, na unaposoma kitabu cha Mwanzo hadi Kutoka inasema ya kwamba mwana wa Mungu ataingia, atakuja kutukufia kwa dhambi zetu.
Oh. Utajitoa? Nyamaza.
Haleluya!
Utajitoa ama niweke bodyguard ama Mungu wako akutoa hapa?
Mwana wa Mungu anasema ya kwamba yeye ni tamu alipokufa ya kwamba ndugu yangu, sasa ni nini unanipepa?
Malizana na yeye.
Hata nipepa unanipepa katika madhabahu ya Bwana, ukashindwe katika jina la Yesu, ushindwe, shindwa kabisa. Shetani mbumbafu wewe, unatumika na roho za uchawi, unatumika na roho za nguvu za usherati, ukashindwe. Upigani na neno la Mungu, huwezi pigana na mwana wa Mungu. Acha nikwambie, mimi napigana na Mwenyezi Mungu, utashindwa katika jina la Yesu. Riswa.